My friend, narudia, Wajaluo tutoka kwa ujinga na kumbafu ya hali ya juu. Mtu anahitajia mambo ya pesa, enda Homa Bay, enda Kendu Bay. Unaweza tafuta bank Kendu Bay mzima, huwezi pata. Alafu unapenya meno hapa, tuko kwa serikali, pesa nalala Homa Bay. Central iko hapa Nairobi bwana, wache ni ujinga bwana. John Mbadi ni cartel ambaye amepelekwa na Raila Odinga.
Oi.
Mwambie. Cartel huyu juzi aliulizwa katika kwenye Senate, cartel huyu anakodoa macho ati hataki kuulizwa maswali. John Mbadi, Kenya sio shamba yenu my friend.
Kenya sio kanisa bana.
Ati mtu amepewa kazi na Ruto sasa anamea pembe kwa sababu anaamini sasa Raila Odinga wako New York na Ruto anakuja kutupanga. Nataka nipongeze senator wa Kisii na Edwin Sifuna.
Edwin Sifuna si wa Kisii. Onyonka.
Mambo ambayo nataka kusema ya kwamba watu wanafaa kujua kazi ambayo amechaguliwa kutekeleza. Kuna watu wako kwa ODM, kazi yao ni kupiga makofi hata kama nchi inaenda vibaya, hatu wako ndani ya serikali. Napongeza sana senator wa Kisii Bwana Richard Onyonka na Edwin Sifuna. Unajua kina John Mbadi ni cartel ambao walikuwa wanasukumwa na chama. Hawajawahi shinda. John Mbadi wao ni mzigo kwa Raila Odinga. Wakibebeswa tu ndio achaguliwe. Enda Gwaza, hakuna maendeleo hadi wa leo. Mtu amekuwa minority leader, ako na anakimbia na flag na GK, maendeleo hakuna, hakuna mahali anatoka.
Eh hawa. Watu wanga huko.
Alafu anakodoa macho anatuambia ati hataki maswali. Utaulizwa maswali ya airport. Kama ulishirikiana na mdosi wako na William Ruto kuuza, tutarejesha pesa, mtatabika. Muda sikudanganya ati sasa unauziwa uoga. Sisi ndio wenye Kenya. Katiba bara ya kwanza inasema power is belong to people. Sisi ndio people, si akina John Mbadi.
Sio John Mbadi.
Mtu aje kutupanga. Anatupani shamba, Kenya ni shamba ya mama ya mtu.
Hapana.
Kama ni ya mama yake, Kenya pia ni shamba ya mama yangu. Kama Kenya ni shamba ya babake, Kenya ni shamba ya babangu. Wacha ujinga na kurutimba. Viongozi, baadhi ya viongozi kutoka ODM ndio wanatumika kama chombo na ndio wamechangia umaskini Kenya, ndio wamechangia mauaji Kenya. Wakishindwa wanatuita maandamano, watu wanapigwa risasi, watoto wao wameficha chini ya kitanda.
Wasaliti.
Wakimaliza wanajitokeza, wao ndio wanakula kwa serikali, wasaliti wakubwa akina John Mbadi.
Na wapelekanga watoto wao.
Wakati imefika next election wachague watoto wao kwa hiyo chama chao. Pili, wakitaka maandamano wale waende wabageni na huyu kiongozi mwingine, waite watoto wao na wake zao wafanyie maandamano.
Eh hawa.
Tumejanjaruka. Enda Luo Nyanza, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alirenovate mambo ya SGR ama ile railway ya kitambo kutoka Nairobi hadi kule Kisumu. Leo hii haifanyi kazi, haifanyi.
Na Raila ako ndani.
Raila ako ndani, mjinga mbingine anapenywa maana John Mbadi ako ndani. Ni biashara gani wanafanya?
Opiyo Wandayi.
Chochote mheshimiwa, hadi chochote serikali inapeleka Nyanza ni hao viongozi hawataki. Wanataka Wajaluo wakuwe slave, wakuwe watumwa. Ndio kwa maandamano, na ndio mtaleta peleka mama yenu.
Eh hawa.
Bwana uko sawa bwana. Ongea bwana. Wewe ndio best.
Hatuwezi kubali. Ninarudia, Mheshimiwa Paul Ongili aka Babu Owino ametumika na ODM muda mrefu. Saa ya maandamano babu kuja kwa meza, niletie vijana wa maandamano. Saa ya kugawa na kukula babu anawekwa kama mtoto ya wakambo. My friend, tunatambua Babu Owino kama kiongozi wetu kutoka Luo Nyanza.
Eh hawa. Babu siku zote.
Au cartel ambao unafikiri wenye chama, my friend, ufalme wa mbinguni inang'ang'aniwa, ya Kenya tunang'ang'ania na Babu Owino. Imefika my friend, hatuna umba, watu hawatawapanga.
Ufalme wa mbinguni na unang'ang'aniwa.
Hamutatupanga. Paul Ongili ametumika kama chombo na ODM.
Eh hawa.
Na wale wawedhuli wa ODM wametumia babu vibaya. Saa ya kugawa cheo babu, saa ni babu ni mkabila. Ati anasema ati oh, sijui babu yako na kelele, kelele ya mama yenu.
Eh hawa.
Ati saa babu anataka kupewa cheo kwa ODM, ati babu ni mtoto. Mtoto hawezi kusalisha, simpewe mkaka asalishe.
Eh hawa. Nampea babake.
Ninasema hivi Mheshimiwa Babu Owino, simama. Gachagua hako, tutapambana Gachagua kuingia timu ya Gachagua. My friend, hatutapangwa. Gachagua ndiye amebeba Ruto.
Hapa Mount Kenya. Gachagua ndiye amebeba Ruto hapa. Baada ya kusaidia Ruto kuchaguliwa, sasa Ruto amesahau Gachagua, sasa amechukua Raila Odinga. Ndio wanakula naye mali ya Kenya, wanauza Kenya polepole na Mheshimiwa Raila Odinga.
Hiyo si poa, hiyo si poa.
Hatutakubali.
Hatutakubali.
Hatutakubali mazee. Hatutakubali.
Pia manzee, hatukubali manzee.
Saa hii wako US wanauza Kenya polepole. Alafu mtu anakuambia sasa ukae hadi bado mtegemea. Naambia Babu Owino, Caleb Amisi, Richard Onyonka, tujipange, Wajackoyah tujipange. Tuondoe kwa hizo mambo ya wafungwa. Tumekuwa watumwa sana kwa Mheshimiwa Raila Odinga muda mrefu sana. Luo Nyanza wame make sure kampuni zote imefilisika, ndio Mjaluo afanyie maandamano Mheshimiwa Raila Odinga ndio atajirike. Bwana, tumekuwa watumwa. James Orengo alipopinga, oh, Orengo ni mbaya. My friend, tunataka viongozi kama kina Orengo sasa hivi ambao wanaenda against Raila Odinga, kwa sababu Raila Odinga ametutumia vibaya.
Eh hawa.
Saa hii migogoro ndani ya Kenya Kwanza, nani ameleta? Mheshimiwa Raila Odinga. 2020, 2017 mgogoro ndani ya Jubilee, nani alileta? Raila Odinga. Kwani yeye akiingia mahali anaharibu. 1997 alipoingia KANU ameharibu. 202 walipotengeneza na Kenya akafanya miaka 3 akaribu.
Anaharibu. Sema yote.
207 akawekwa lazima kuwa Ruto ndiye amembeba kuwa rais, hataki kona, ameharibu Kenya.
Eh hawa.
Vurugu.
Ambia yeye.
Yes.
Akaharibu Kenya. Endelea.
Mali imefika. Yule mtoto ambao watu wanaona kwamba ni maskini ndiye atakuwa rais hapa Kenya.
Masai bwana tutambui.
Wale ambao wanaonekana kwamba ni wajinga ndio watakuwa rais hapa Kenya.
Very good. Waambie.
Mumetutumia ya kutosha. Na ninaomba Waluya.
Waambie ukweli.
Waluya mjipange. 2027 lazima Mluya kuwe kama deputy president. Hao wachana hao Wajaluo wapangane nyuma ya Ruto huko. Watalambwa.
Eh hawa.
Watalambwa. Na nafurahi sana upangeni nyuma ya Ruto. Sisi hatuendi na Ruto.
Waluya gani wanapanga nyuma ya Ruto?
Hiyo bado tumepanga.
Hakuna.
Nimesema Wajaluo bwana.
Oh.
Naambia Waluya mjipange. 2027 munakuwa kwa kiti. Uongozi bora tuliani uongozi wa Muluya na Mkikuyu. Tuo tu. Hatukuwa na vurugu ndani ya serikali. Baada ya Raila Odinga kuleta kisirani akaambia wewe kaa kando. Waluya walituwela mzuri. Tulikuwa na kijana wa Malwa, tumekuwa na muda uhuru, hakuna kelele kwa serikali, kazi inachapwa. 207 tukakuwa na Kalonzo Mukamba, haikuwa na vurugu. Mheshimiwa Raila Odinga alisaliti hadi Ruto. Ruto akamsaidia akapata prime minister. Baada anasema Ruto ameiba. Kwani Ruto akupee kiti ya prime minister bado umtoe? Tuache bedhuli bwana. Mahali imefika tutatetea wale wanyonge. Muda sikudanganyi, Mkikuyu ni mbaya. Muda sikudanganyi. Muda sikudanganyi. Akikwambia Mkikuyu ni mbaya, waambie kwenu ama mahali anatoka. Biashara gani iko?
Eh hawa.
Wameungana kuharibu mali ya Mkikuyu ni fanana Luo Nyanza. Hatutakubali.
Kuchukua.
Waambie ukweli.
Hapa Kenya tunaheshimu Mkikuyu na Mkisii.
Yes.
Wao ndio wameshikilia uchumi ya Kenya.
Waambie.
Watatu ni Oria.
Eh hawa.
Waine ni Muluya.
Wewe uko wapi?
Asanteni sana.
Hatutakubali.
Wewe Jaluo uko wapi?
Hatutakubali mambo kama hayo.
Nani arudi nyuma?
Adani aende kwao.
Wewe uko wapi?
Hatutaki vitu kama hiyo.
Wewe toka hapo.
Kenya ni yetu.